Za michezo na burudani, msomaji ni Moses Mutente, ambapo serikali imewapongeza Watanzania 10 walioshinda kandarasi ya kwenda kufanya kazi nchini China ya kutafsiri tamthilia na filamu kutoka katika lugha ya Kichina hadi Kiswahili baada ya kushiriki kwenye usaili mwishoni mwa juma lililopita na hatimaye kufaulu. Tupate taarifa kamili.
Hongera sana, hongereni.
Akitoa pongezi hizo za serikali, naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Bi Anastasia Wambura ameishukuru kampuni ya StarTimes iliyoshirikiana na mamlaka ya filamu ya Beijing kwa kuandaa fursa hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa imetengeneza ajira kubwa kwa washindi hao. Aidha, naibu waziri huyo amewataka washindi kwenda kuipeperusha vyema bendera ya taifa kwa kuitunza nidhamu ya Kitanzania.
Si kwamba uigizaji huu wa sauti unaibua vipaji vya kuigiza sauti peke yake, lakini vile vile unatoa fursa pia kwa Watanzania wale ambao wameshinda, baadhi yao kwenda kuajiriwa kule China.
There are a lot of funny stories. So this is the similarities among all cultures. And also, the strong family ties between the family members, the respect for the elders and the goods.
Tunashukuru hata fursa kama hii ambayo ndugu zetu kutoka Beijing wamezileta, lakini na sisi kama TBC tunajiandaa sawasawa, tunajaribu kuangalia namna gani na sisi tunaweza tukakuza maudhui ya Kiafrika ya Tanzania na tukabadilishana na ndugu zetu wa China.
给予作品的第二次生命。
Probably know, dubbing and translation is a second chance to be creative, and it also gives life to the audio-visual productions a second life.
Washindi wa kandarasi hiyo wamepatiwa mkataba wa mwaka mmoja kwenda kuishi na kufanya kazi jijini Beijing kwenye makao makuu ya kampuni ya StarTimes, huku wakiahidiwa kufunguliwa fursa zitakazowafanya wajiongezee kipato wawapo China. Kuhusu wafanyabiashara wa filamu nchini, naibu waziri amewataka kufuata sheria na kanuni zilizowekwa na serikali ili kulipaji kodi na tozo zilizowekwa ili kusaidia ukuaji wa uchumi katika sekta ya filamu na kipato cha wasanii.
Kitu ambacho nimeomba ni kwamba wale wanaofanya biashara ya hizi tamthilia na maigizo wafuate na kuzingatia sheria.